Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo swala kuu leo ambalo tunajadili ni swala nzima la ile jopo ambalo iliweza kuteuliwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuja pamoja, BBI. Na hapa niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo wako na maoni yao kuhusiana na tume hiyo nzima ambapo inatarajiwa kutoa mapendekezo yake katika kipindi cha wiki 2 kutoka sasa. Wewe Mheshimiwa, wewe ni kiongozi katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, mapendekezo yako ama unaunga mkono swala nzima la BBI?
Asante sana Collins. Mwanzo tunashukuru kwa sababu tume hiyo ama shughuli nzima ya BBI ni mchakato wa kuleta Wakenya pamoja, watu waishi na amani. Ukiangalia baada ya uchaguzi mwaka ulio 2017, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawakuweza kuona macho kwa macho. Ilikuwa kila mtu afute upande wake. Wafuasi wa Raila wafute upande wao, wafuasi wa Kenyatta wafute upande wao. Sasa ikawa kwamba Kenya haiwezi kusonga tunapofutana milengo tofauti. Walipoleta mikono pamoja wakasalimiana, unaona, unaweza kusikia Kenya wanazungumza wakipendana. Unaweza ona mtu kutoka Luo Nyanza akienda kule Central, mtu wa Central akienda kule Luo Nyanza. At least kuna ile utangamano, kuna uhusiano mwema, kuna ushirikiano, kuna umoja. Mimi naiunga mkono kwa sababu mwanzo mwaka 2007 mimi ni mwathiriwa wa machafuko ya vita vya uchaguzi. Nilala kwa hema miezi 9. Na ilikuwa kwa sababu aliyeshinda alichukua kila kitu, aliyeshindwa akaanza kupiga nduru. Na hatuwezi kurudi pale pale tukisema kwamba tuendelee kupigana kwamba mmoja akishinda achukue kila kitu. Mimi nasema kwamba ile walifikiria hawa wazee wawili tuiunge mkono, tuikubaliane, kwa sababu haina madhara katika taifa la Kenya tunapopata amani, watu wakiishi na amani.
Kuna baadhi ambao wanasema labda BBI inataka kuongeza mzigo katika taifa hili, ndiposa kuna baadhi ya wanasiasa wanasema wacha tuunge mkono, punguza mzigo. Je, marekebisho ya katiba yanahitajika katika ripoti hiyo ya BBI?
Mambo ya kupisha, kupinga na kusema si vizuri, sio mbaya, mimi nakataa, kwa sababu hao wanaopinga wako katika nyadhifa za uongozi. Kwanza watoke ndio tujue kwamba wana hakika wanataka kupunguza mzigo. Lakini kama wanaongea wakiwa ndani katika serikali na katika nyadhifa za uongozi ni wakora. Na hiyo ni ujanja mtupu, kwa sababu wao wengi wao wanataka viti 2022. Wanataka kuwa viongozi aidha katika governor ama senator ama mbunge ama rais. Lakini wanaposikia wengine wanapokuja pamoja kupunguza ile uhasama wa Kenya, wanasikia mbaya sana. Na hii imekuwa kwa sababu ukiangalia katika uchaguzi mbili imepita 2013 tulikuwa katika bunge letu la kitaifa. Miswada mingi ilikuwa inapita kwa sababu kitu inaitwa tyranny of numbers. Wabunge wana mlengo moja wa kuamua wanachotaka kufanya, wanafanya mara moja. Sasa tunapokuwa na milengo hii ya upinzani katika bunge, itapatia bunge nafasi ya kuweka serikali iliyo mamlakani kuwa na macho zaidi. So marekebisho yanahitajika. Tunahitaji marekebisho. Mambo ya kusema kuongeza mzigo, hatuongezi mzigo. Watoto wa Kenya wanasoma, ndugu yangu. Wanaambiwa someni, kuna kazi kesho. Ukisema leo tupunguze mzigo, mimi nauliza swali moja. Trans Nzoia County tuna wabunge watano. Wajumbe wa County Assembly ni 25. Eneo hili ni kubwa sana. Wakilishi ni kubwa sana. Haiwezekani. Na makabila haya mengine tunaishi wa Kenya wa tabaka zote. Kuna jamii zilizo na jamii wengi, watu wengi, jamii zilizo na watu wachache. Wao watakwenda wapi? Nafasi za uongozi zinapotengenezwa, tusiangalie kabila, tuangalie Wakenya wale watakuwepo wakati huo.
Haya, wewe ni kijana. Je, BBI unaunga mkono swala nzima lake?
BBI naiunga mkono kwa sababu ndio wana collect views kutoka kwa wananchi, lakini ile mtindo na ambao wanatumia ndio ambao mimi hunifurahishi, kwa sababu juzi wamekuwa hapa Trans Nzoia, lakini wameenda wamefungania pale Kitale Club wakachukua maoni ya watu wachache sana, lakini wanasema hiyo ni maoni ya watu kutoka Trans Nzoia, kwa sababu unaangalia pale pengine kuna watu hata hawajaelewi kuhusu maneno ya BBI, lakini tunafahamishwa kuwa BBI imefanya shughuli zake hapa Trans Nzoia.
So wewe pia unaunga mkono labda katika mapendekezo yake itakuja na marekebisho ya katiba?
Okay, mimi wakikuja na maneno na kurekebisha katiba, mimi naomba ikuwe ni katiba ya kufeva mwananchi, ikuwe ni katiba ya kupunguza mzigo kwa mwananchi. Tunatumia pesa mingi sana kulipa wale elected leaders, na tunataka tupunguze yale mzigo. Ndio maana nasema Mimi upande wangu kama raia wa nchi ya Kenya naunga mkono punguza mzigo ya kure koti. Mimi BBI sioni, kwa sababu hao kuna wale watu ambao wako uongozini wanataka kutupeleka mwelekeo ambao wenyewe wanataka. Sisi tutaki watu ambao wako uongozini watupeleke venye wanataka. Tunataka wananchi wa Kenya wenyewe waamue ni nini wanataka. So mimi naheshimu sana president wetu Uhuru.
Wacha wa mwisho tu tafadhali, dakika moja, tuna muda.
Yeah. Kwa majina naitwa Zadok Khaemba, mkaaji wa Trans Nzoia, na ninafurahia sana hii mambo ya BBI juu mimi ndiye nilikuwa katiba ile iliyopo sasa, mimi nilisema no kwa ajili tulitaka tupate marekebisho. Sasa wakati huu vile kuna nafasi ya kufanya hiyo marekebisho, ninafurahia sana ili ibadilishe vitu, ili isionekane mtu akitawala anatawala peke yake na nyumba yake na watu wake peke yake na watu wengine wako kuumia. Napenda.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba muda umeisha, ambao wanasema kwamba baadhi yao wanaunga mkono swala hilo. Umeona wengine wanaunga mkono punguza mzigo, lakini kutoka kwangu na kuelekeza moja kwa moja hadi kwake Niki Gitonga katika eneo la Kwale. Niki, wakazi wa huko wanasemaje kuhusu swala nzima la BBI? Kazi kwako Niki.
Asante sana Colin Shitebai. Hapa katika kaunti ya Kwale hisia ni mseto kuhusiana na kamati ya maridhiano ambayo iliweza kubuniwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa NASA Raila Odinga baada ya kufanya mkono wa heri kutokana na lile tandabalua lililotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Na wanasema kwamba baadhi ya maoni ya wakazi wanasema kwamba hawakuhusishwa kikamilifu katika mchakato mzima wa kutoa maoni ya ni vipi ambavyo taifa linafaa kuelekea kuhusiana na umoja wa taifa na yale maridhiano. Na kwa sasa nataka kujiunga tu na baadhi ya wakazi kwa kifupi tu niwaulize dukuduku zao ni gani kuhusiana na kamati hiyo ambayo inatarajia kuwasilisha ripoti yake mwezi Septemba ama Oktoba kwa Rais Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga. Osongo, pengine tueleze kuhusiana na hii kamati ya BBI. Wewe mtazamo wako ni gani na pengine unapendekeza nini haswa?
Mi naitwa Richard Onsongo. BBI kulingana na mimi ilifanya kazi nzuri, kulikuwa na public participation, iliita wananchi kila mahali tukaongea, na mimi naisupport na naongojea ile swala ambaye BBI itatoa. Kwanza nataka hizi position za prime minister na madeputy zao, kwa sababu itajumunisha wananchi wote wa Kenya wawe pamoja, sio kama saa hii kabila mbili ndio zinatawala.
Sasa kabila ni 44 na Prime Minister si kama nafasi 4 tu zitasaidiaje kukabili ukabila?
Kuna yule mtu wanga namba 2 mara nyingi unakuta amepigwa kura na Wakenya wote. Kwa mfano last time Raila alipata kura karibu 6 million na alipigiwa na kabila karibu 43. So inamaanisha yeye ndiye atarepresent hiyo minority.
Haya, wacha niongee na mwingine hapa juu, utajitambulisha kwa majina. Haya, tueleze wewe wapendekeza nini na je, ulihusishwa pia ukatoa maoni kwa BBI?
Kwa majina naitwa Abdalla Mambo, former kansela wa Kinondo na chairman wa CDF Msambweni. BBI ilikuja hapa kwetu Kwale na tukawa na mkutano mzuri sana pale Jacaranda Hotel. Na watu wasiseme kwamba hata mikutano ilifanywa kwa mahoteli. Hata ule wa KICC ulifanywa pale ambapo wananchi hawakuenda. Kwa hivyo BBI mimi naisupport vizuri sana na hizo position ziweko. Wajua tukiwa kwa round table na kabila zote ama baadhi kabila zote zimehusishwa, hii inaleta usawa. Isipokuwa kwa hiyo round table kama kabila ambazo zinakaa ni kabila mbili, hii vita haitaisha. Lakini BBI inafanya kazi nzuri na hiyo swali tunaitarajia. Na hii ilikuwa ni mawazo ya nini ya Mheshimiwa Ruto, kwa sababu nakumbuka wakati wa kuapishwa pale Kasarani mimi nilikuwa hapo na Ruto alitoa speech nzuri sana. Yeye ndio alianzisha Building Bridges Initiative. Hii ni wazo la Mheshimiwa Ruto, Deputy President, ndio alileta hiyo BBI.
Haya, asante. Asante Mambo. Haya, kwa kifupi nayo una yapi? Anza kwa majina alafu tueleze mapendekezo yako ni gani. Nitakushikia, hii ndo kazi yangu. Mapendekezo yako ni gani pengine kuhusiana na swala zima la BBI?
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis, ni mkazi wa hapa sehemu hizi za Kwale.
Kidogo BBI haikuweza kuingia mashinani kabisa ili kusikia maoni ya wananchi wale wa kawaida. Kwa mfano kina mama wanaouza mboga mitaani hawakuweza kusikia, hata hawajui. Sasa hivi ukipita mitaani ukiuliza BBI ni nini, wengi hawajui. Ni ile tu tulisikia kwamba wameingia kwenye mahoteli wamechukua maoni ya wale viongozi. Lakini sisi hapa kwa kweli wananchi wengi hatujui BBI ni nini, lakini ile ripoti ambayo watatoa sisi tunaunga mkono kama wananchi wa sehemu hii ya Kwale, tutasapoti kabisa.
Sasa utasupport kitu hata hujui ni kitu gani wewe?
Tutasapoti kwa sababu hii ilikuwa ni initiative ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Wanapoleta nchi pamoja, chochote kile ambacho wataamua, sisi tunaunga mkono njia hiyo.
Haya, sawa, asante. Hiyo nkali. Asante. Umesikia hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo hili la Diani. Wanasema kwamba kunao wanapendekeza kwamba kuwe na nafasi ya waziri mkuu ili kuweze kuwa na mshikamano wa kitaifa na kusikue na lile tandabalua ambalo huwa utanda kila baada ya uchaguzi. Wengine wakisema kwamba hata hawakuhusishwa wakati wa vikao vilivyokuwa vikifanywa na kamati hiyo ya maridhiano, wakisema kwamba basi hawajahusishwa katika utoaji wa maoni, lakini wanasema wataunga mkono tu yale ambayo yatakayotolewa katika ripoti ambayo inatarajiwa kutolewa hivi karibuni.
BBI almaarufu Building Bridges Initiative iliweza kuzuru kaunti ya Nandi mnamo mwezi Aprili mwaka huu katika chuo cha kutoa mafunzo cha Biblia cha Kapsabet ili kuchukua maoni ama mapendekezo mbalimbali baina ya wenyeji hapa kwenye kaunti ya Nandi. Lakini siku chache baadaye wenyeji wanasema nini hapa?
Sikupendelea kamwe kwa sababu haikufikiwa ile idadi ya 47 counties, hawakuweza kufika kila mahali kwa sababu waliungana tu kwa wakatembea kaunti ambayo wanaweza kukubaliana, lakini wakufikia kaunti kama Nandi na Uasin Gishu na kaunti zingine wakuenda.
Nimesikia kwa building bridges, sikubaliani nayo kwa sababu hatujaiona kwa kaunti yetu. Kwanza hiyo maneno tu ni kama tu ni building bridge, kwa sababu ukisema building bridges na hawakukamilisha 47 counties, sioni kama ni maneno hiyo maneno ni mzuri.
In my opinion, naona ni a way to get to the politics ya 2022. Kama hapa Nandi County youth wengi hawana kazi, so hiyo mambo ya Building Bridges Initiative mi siungi mkono.
BBI iliundwa kisiasa, kwa sababu hata nilishangaa wakitembea Nairobi all constituencies. Here in Nandi, I heard they came only to one station. That was totally wrong. So I'm shocked to hear that watatoa pendekezo mwezi wa Septemba na watu kama sisi hatujahusishwa.
Hayo imekuwa ni maoni ya wenyeji hapa kwenye kaunti ya Nandi. Kumbuka wengi wamesema kwamba hawaungi mkono kikundi hicho cha BBI, kwani wanasema kwamba wengi hawakuweza kuhusishwa na kikundi hicho. Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen. Jina langu ni Daniel Korir.
Mi ningependa kusema ya kwamba immediately wanapo vile hao wamemaliza, inatakana pia wale watu wapunguza mizigo wapate nafasi wa interrogate hii document yote pamoja, so that at the end of the day tuwe na document moja ambayo inaenda kwa wananchi, ambayo itasaidia kujenga Kenya, kwa sababu Kenya tunayoongea ni moja, sio Kenya ya kupunguza mizigo ama sio dismiss that one is not right, si fair.
Naomba hayo maoni vile ambavyo wananchi walivyoyatoa wakaweze kuyatoa katika ufasaha na katika kile njia vile ambavyo wananchi wa Kenya wanataka wakaweze kujitawala. Otherwise, ikiwa watered down ikawe ni ya kufavor hawa watu wawili ambao ni viongozi, tunaona ya kwamba hayo maoni hayatakuwa ya mwananchi, itakuwa ni maoni ya viongozi hao wawili kulingana na mirengo yao.
Punguza mzigo ni mzigo wenyewe, kwa sababu Ekuru Aukot is trying to kill the spirit of devolution. Hakuna vile tunaweza kurudi kule nyakati za KANU ambapo tulikuwa tunasema kwamba ukitaka services ni lazima uende katika district level. Our current constitution now imelete hizo services closer to the people. Kuwa na proposal ya kwamba we want to change counties, ushikanishe counties tatu iwe moja ama nne ziwe moja, huo ni upuzi mtupu.
Tunaelewa kwamba ni kweli anasema punguza mzigo, but as much as tunapunguza mzigo, kama post kama hii ya wanawake, and ladies have really fought and it has not yet been achieved, na akisema kwamba ati sasa.
Representatives will go back kwa ile gender imbalance that to me is not wise.
Sisi hatutaunga mkono kwa sababu sisi kama wananchi, punguza mizigo haijakuja kwa wananchi na kukaa chini kidemokrasia na kikatiba ili sisi tuitikie, kwa sababu wananchi ndio kusema hiyo hatuta support, na tunasema we are behind BBI na ile imeungwa na rais wa Kenya and the handshake.
Inafaa kama wananchi wa Kenya tuichukue na maanani hiyo ripoti yao na tuichukue kama maoni yetu, ndio tuweze kubadilisha hii katiba ya Kenya.
Asante sana. Ao yalikuwa maoni ya wananchi kutoka Machakos, ambao wengi wao wamesema Building Bridges Initiative inaendeleza kazi mzuri ya kuunganisha Wakenya. Baadhi yao wamenukia kwamba wengi hawakuhusishwa na pia wangependa hiyo Building Bridges iende mpaka mashinani, ndio maoni ya Wakenya yapate kusikizwa. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Nikiwa katika kaunti ya Kisii leo hii tukuzungumzia ile kamati ya BBI. Ningependa kupata hisia kutoka kwa vijana na viongozi wa vijana kutoka kaunti hii ya Kisii kufuatia swala nzima ya BBI.
Nataka kuchukua nafasi hii kuzungumzia BBI kusema ya kwamba I think miezi miwili mitatu ambayo imepita, shareholders wanaosimamia kamati ya BBI walikuja hapa Kisii, wakakaa na viongozi wa Kisii, wakafanya mkutano, wakakusanya maoni kutoka kwa wananchi ambao wengi wao walipatiana mkono kwa hii BBI, yani Building Bridges Initiative. So nataka kuzungumzia kwamba sisi kulingana na viongozi wa vijana kutoka eneo la Kisii tunaisupport sana, kwa sababu BBI was basically meant to bring this country together so that economy ya nchi yetu ya Kenya iendelee mbele.
BBI imezunguka Kenya mzima, lakini kuna ripoti ya kwamba kuna maeneo BBI haikufika. Na kama ni ukweli BBI haikufika maeneo kama hayo, basi hiyo ni kosa kubwa sana, kwa sababu ukichukua ripoti, unachukua ripoti katika sehemu zote za nchi yetu.
Mambo na BBI imetembea Kenya nzima na tunashukuru sana, iendelee hivyo hivyo, washikilie hapo. Asante.
Naam, hayo yakiwa ni maoni ya vijana kutoka kaunti hii, huku wakitaka BBI kushughulikia masuala yanayofungamana na uwiano wa nchi. Kutoka kwangu sina la ziada ila kuwarejesheni studio. Mie ni Crispin Otieno.
Sasa maneno ya hii ya BBI hii hatuwezi tukayaongea, tunaisikiaga na wakubwa wakiongea ndani ya ma TV na ndani ya maredio. Hatujawahi kuona mtu mmoja wa BBI hiyo kutuuliza hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni vigumu kuongea kitu na ni vigumu kukubali kitu ambapo hukijui. Wanaweza kuwa huyu BBI ni mnyama wa kuja kutukula, wanaweza kuwa ni msalaba wa kutuokoa, lakini hatuwajui, hatujawaona.
Wangefaa wajue target group yao ni akina nani, aidha viongozi ama ni wananchi. Na kama ni sisi wananchi, wanafaa tufikie sisi, watafute mbinu yenye watafikia sisi wananchi wale, kwa na haswa haswa wale wenye kwa maeneo ya mashinani.
Hizi timu zinabuniwa kama kwa mfano hiyo BBI, huwaga wana pesa zinatumika, na sasa hatujui hizi pesa zinatumika hivyo tunafaulu kwa mambo yao ama ni pesa tu watu wanatafuta.